Tukiwa tunatembea nimeona kama mara mbili hivi wakati unatuelezea tabia na huruka za mnyama tembo. Baada ya kumaliza ulisogea pembeni. Mara ya kwanza nimeona tembo tu ulivyoenda upande ule, alinyanyua masikio, mdomo wake akaufungua na mkonga akapiga akaondoka. Mara ya pili pia pale kwenye maji nikaona pia amefanya hivyo baada ya wewe kwenda eneo lile na ulivyokuwa umewaface. Sasa hapo ndo nataka kuelewa ni nini ambacho kiliwafanya wao wasogee au waondoke. Nguo wamekuzoea au ni kitu gani?
Cha kwanza, tembo, mnyama pori yoyote lazima uweze kujua tabia yake. Moja ya sifa kubwa ambazo tumejengewa wakati tunasoma ni kusoma tabia za wanyamapori. Kama hujasoma, hujui mnyamapori ana tabia za aina gani, atakusumbua huko porini. Kwa hiyo pale tembo, cha kwanza kupiga masikio na kuinua mkonga ni anaonyesha kwamba amecharge. Unaona? Na kama amecharge, wewe mwenyewe inabidi sasa uweze kuangalia usalama wako, ndo jambo la msingi. Lakini utamuona ule tembo yeye, kwa sababu ataona huyu mtu amekuwa na ujasiri wa hali ya juu. Kwa hiyo inaonekana kwamba huyu yeye kwangu ana nguvu zaidi. Lakini kikubwa ambacho tunashauriwa kwa mnyama kama tembo akicharge, kikubwa zaidi ni kucalm. Unatakiwa calm down, hata kama kuna sauti mnatoa, mnatakiwa mpunguze, na ana uwezo wa kuja mpaka pale ulipo na sikuzuru. Lakini pia wanasema unatakiwa uchukue tahadhari zaidi. Ni jambo la msingi. Hakuna mnyamapori ambaye anazoeleka. Mnyamapori ni hatari kuliko unavyofikiria. Sio kitu cha kukizoea sana. Ndio.
Hilo ndio umenijibu zuri.
Hilo ndio zuri nilikuwa nahitaji. Sikia huko wadogo zangu.
Tahadhari zipi? Okay. Tahadhari ndio hizo. Okay. Inawezekana mimi nimeelewa kwa sababu niko hapa, lakini kuna wengine wanaweza wasielewe kwa sababu tumeangalia kwa miaka karibuni, hasa kwa wenzetu ambao wanatumia zaidi mitandao ya kijamii, kwa wenzetu ambao wako katika maeneo au huko UAE, Oman na wapi mataifa mengine ya Kiarabu, wamekuwa na tabia ya kufuga hawa wanyama pori na kuonyesha kama vile mnyama pori ukimfuga ni kama mnyama mwingine wa kawaida. Lakini umenipa neno zuri na umetuelezea hapa kuhusu tahadhari kwa mnyama pori. Mnyama pori ni mnyama pori tu. Sasa tahadhari hizo ni zipi ambazo unatakiwa kuzichukua?
Tahadhari ambazo unatakiwa kuzichukua, kwanza ni ule mnyamapori usimsogelee kwa karibu. Unatakiwa uwe na a distance ambayo wewe mwenyewe utaona ni nini kinachoendelea kati yako wewe na ule mnyamapori. Je, yuko tayari kwa ajili ya kuja kunidhuru? Na kama anakuja kukudhuru, ni hatua zipi uchukue za haraka za kuweza kufanya nini, za kuweza kujiokoa. Lakini kikubwa kinachoshauriwa, usisogee karibu na hao wanyamapori, usisogee karibu yao kwa sababu huwezi kujua ni kitu gani ataenda kukifanya juu yako. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kaa mbali nao. Kama umekuja kutalii, kaa distance ambayo ni nzuri, piga picha, afu endelea na shughuli zingine. Lakini usimsogelee ule mnyamapori kwa sababu ana uwezo akakudhuru.
Huyu na nyati tabia zao zinafanana, tembo na nyati?
Tembo na nyati tabia zao hazifanani. Nyati ana tabia zake. Nyati pia ni mnyama anayetembea kwa kundi. Lakini pia kuna nyati ambao wakishafika umri fulani, madume sana sana huwa wanatengwa kwenye kundi. Na kwa huku porini sisi tunaoitaga, tuna jina tunaita dagger boys. Wale dagger boys wanakuwa ni solitary. Anaweza kuwa wawili, anaweza kuwepo mmoja, au anaweza kuwa watatu. Au ni kundi ambalo ni hatari sana. Ukikutana na nyati ambayo yuko peke yake au wako wawili watatu, wale muda wote wao wanahisi kwamba wanaweza wakavamiwa. Wako makini muda wote. Kwa hiyo akikusikia unakuja, ana uwezo wa kukuvamia na kukujeruhi. Lakini tembo utamuona na utaona action yake atakavyoanza kureact. Nyati atakupa muda wa kufikiria, atakusikia. Utakapokuwa umefika tu atakushambulia. Kwa sababu yeye anachokiangalia zaidi ni usalama wake, kujilinda yeye kwanza, kwa kuanza kukushambulia wewe.
Na hapa mna big five, big four. Mmoja tu ndio huyo hayupo ambaye ni kifaru nadhani, si ndio? Tumemwangalia pia twiga. Na twiga tumeona kuna kama namna tofauti, kuna mwingine kama yuko dark zaidi, mwingine yuko kama albino hivi kidogo, wanatofautiana. Lakini wao nao kitabia twiga wapo vipi?
Twiga ni mnyama mmoja mstaarabu sana. Ni mnyama mpole. Kwanza mpaka akudhuru yani kwanza itafikirisha sana. Kwa nini mpaka huyu twiga ameamua kukushambulia? Lakini yale yote ambayo nimetangulia kusema ni kwamba Tahadhari ni muhimu. Hakuna mnyamapori ambaye anaweza kuzoeleka. Ule hajaishi na binadamu, hata kama ni twiga, unaweza ukamsogelea lakini akakujeruhi, anaweza akakupiga kwa sababu anaona kwamba wewe unachoenda kumfanyia ni kumdhuru. Kwa hiyo cha kwanza zaidi ni usalama wako, kaa mbali. Twiga ni mnyama ambaye kwanza ni mnyama anayetembea kwa madaha. Anaweza akakupa akakaa sehemu moja akatulia akakuruhusu upige picha zako unavyoweza. Lakini pia twiga wa hapa ni twiga wa kipekee sana. Kama ulivyowaona ni aina ya hao Masai giraffe. Ukiona zile rangi zake zimekolea kweli kweli, unaona zinapendeza, zina mvuto wa hali ya juu, ni kutokana pia na mazingira aliyopo.
Na ni vipi kuhusu pundamilia? Kwa sababu watu tunasikia anapiga mateke kama pundamilia.
Ya pundamilia ni defense yake, yani kujilinda kwake ni kwa kurusha teke. Kwa hiyo anapokuwa anawindwa, cha kwanza anakimbia kwa kurusha zile teke za nyuma. Kama tumeshaweza kuona kwenye hizi documentary za wanyamapori, tumeshaona kwamba simba anapoenda kumshambulia na yeye pia anachukua tahadhari, anajua kabisa huyu anarusha teke za namna gani. Kwa hiyo utaona hata yeye amfuati kwa nyuma pale, anaanza kumfuata kwa pembeni ili akamate. Hiyo yote ni kujiondoa kwenye lile eneo la kupigwa teke.
Kuna swala moja kote huku tumekwenda, lakini mwisho wa siku ni kwa Watanzania na wale ambao wanaangalia Azam TV kwamba kuna mtu ameona kwamba kuna kitu kumbe Big Four wote naweza nikawaona kama sisi, ambapo kuna sehemu nyingine unasubiri labda utaenda usubiri mpaka masaa 4 5 au 6 au saa nyingine kesho ili uweze kuona hao wanyama. Kwa wale wanaokuja au wanaotaka kuja huku camping sasa, taratibu gani ambazo wanapaswa kuzifuata na ni maeneo yapi ambayo wanaweza wakawekewa kama ni tent au whatever kwa ajili ya kufanya utalii huu wa ndani na nje?
Kwa sasa hivi wakati tunaendelea na kuboresha kuweka miundombinu wezeshi katika eneo hili, mpango wa eneo umeshaandaliwa. Kuna eneo ambalo tutajenga eneo la public campsite ambapo kutakuwa na miundombinu yote, miundombinu ya maji, lakini pia kutakuwa na maeneo ambayo watu wakija wanapiga mahema yao. Ukifika pale kuna miundombinu ya choo.
Mafunzo yale ya kujua.